Asante. Tunataka kushukuru Mungu tena watazamaji wetu kwa nafasi hii ambayo ametukirimia tuweze kuja mbele zake. Tunataka kuwakaribisha tuandamane pamoja kwa ajili ya fundisho la leo. Na Mungu wetu ni mkarimu, ametuwezesha tukuje tena Sabato asubuhi. Tunaomba tuandamane pamoja, na hapa mbele niko na walimu ambao tutaweza kusemesana kwa ajili ya neno hili. Mwalimu Moses, salimia baada ya kupotea muda mrefu.
Watazamaji wetu na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo na karibuni kwenye kipindi chetu. Mungu awe pamoja nanyi.
Asante. Karibu na mimi ni Mwalimu Mitunda, salimia.
Waliopendwa na Kristo, wakubwa kwa wadogo, hamjambo. Karibuni tuambatane pamoja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
Mimi naye ni Samson Ateka, karibu. Mwalimu Moses, utufungue kwa maombi.
Tunaomba. Baba mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo ikiwa ni Sabato yako takatifu. Asante kwa sababu umetukirimia afya na ulinzi wako. Saidia wote kuwa pamoja nasi, ukanena pamoja na kila mmoja wetu. Wanaotutazama pia Mungu na kufuatilia kipindi hiki pia nao kuweza kuwabariki. Asante Mungu wetu kwa sababu utatenda yote kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amina.
Amen.
Kwa hivyo watazamaji wetu, tumekuwa na msururu wa mafundisho. Tulianza mafundisho haya na tunaendelea, na leo tuko mwisho, na tunapoangalia fundisho la 12 namba 2 mwisho, tunaona kwamba tulipata nabii ambaye asiyetulia, na tukaona kwamba hata kama utulii na Mungu ametaka uweze kufanya mambo fulani, hata ujifiche wapi uweze kujificha kutoka kwa uso wa Bwana. Na tukaona kwamba nabii huyu asiyetaka kutulia, alipofika mahali alihitajika akafanya yale alitumwa, na alipomaliza watu wale wakageuka, wakatubu dhambi zao, Mungu akawaonea huruma. Lakini yeye hakuona vizuri. Tukaona kwamba njia hii ambao Mungu alitaka huyu nabii asiyetulia ni kwamba yeye naye aweze kupata wokovu. Mungu huwa anatupima, anaona kwamba hata kama utaweza kufanya kitu fulani, lakini ndani yako saa ingine una mambo ambao hayawezi kusaidia wengine. Hivyo Mungu akamsaidia akaweza kupata wokovu vile aliweza kuokoa wale wengine. Kwa hivyo nabii huyu Mungu aliweza kumtuliza. Leo katika fundisho letu la mwisho juu ya mfululizo wa kupumzika katika Kristo, inazungumza juu ya pumziko la mwisho kabisa. Walimu, inapoandikwa kabisa, inaonekana kwamba hakuna lingine ama litakuja. Lifungu lile linatuongoza Mwalimu Mitunda ni Wakorinto wa kwanza 2 fungu la 9. Nitahitaji usome kwa sababu hii ndio fungu ambao litatuongoza.
Asante mwalimu. Vile umesema ni pumziko la mwisho kabisa. Hebu eleweke tu kabisa, hiyo ndio la mwisho na hakuna lingine baada ya hiyo. Na neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa kwanza 2 fungu la 9, lakini ni kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo ambayo jicho alichapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao.
Asante, asante mwalimu. Wacha tu kwa mafikara yetu tuweze kuweka kwamba Mungu yeye alipenda ulimwengu wote na wale ambao walikuwamo, akamtoa Yesu. Lakini hapa ametuambia ameandaa mambo yale ambao ameandalia wale watu ambao wanampenda. Tutaona Mwalimu Mitunda hapo kwamba Ni gani hawa ambao amewapenda na ni wale ambao hajawapenda. Mwalimu Moses, Isaya 64 fungu la pili, la nne, fungu la 4.
Biblia inasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye.
Asante.
Amen.
Kwa hivyo unaona kwamba watu hawakuwa wanajua haya mambo ambayo yanaenda kutendeka ya mwisho hii ambayo tunaambiwa tunapopumzika kabisa. Mwalimu Mitunda, tunapoangalia ni nini hii ambao mwandishi ama mwandishi huyu anatoka kutuambia ni vita gani ambayo iko hapa baina ya Yesu na huyu mwovu ambaye anaitwa Shetani, na ni mambo gani haya ambao jicho halijawahi ona sasa litaona.
Asante sana mwalimu.
Katika utangulizi hiyo mwalimu.
Katika pumziko la mwisho kabisa, wapenda tuelewe ya kwamba imekuja kama ni onyo kwako, ni onyo kwangu, ya kwamba mahali tuko sio mahali tunastahili kusema tumefika nyumbani kwetu. Mahali tuko tuelewe ya kwamba hapo ni mahali ya kutulia tukingojea kuingia nyumbani. Na ndio sababu hata Mika 2 ikasema fungu la 10 ya kwamba inuka na ukaondoke, kwa sababu mahali huko sio mahali kuna pumziko lako. Kumaanisha nini wapendwa? Kumaanisha kwamba hata ukiwa nyumbani kwako hapo, kumaanisha hata ukiwa kwa shamba lako hilo, kumaanisha hata ukiwa katika ofisi yako hiyo, ni mzuri uelewe ya kwamba hujafika mahali huko. Mahali tuko kumbe is a temporary destination. Kuna mahali tumeandaliwa, na ndio sababu tumeonywa ya kwamba ni mzuri wapendwa, mambo haya ambayo tumeambiwa katika Ufunuo ile ambayo tumesoma ya kwamba ni maneno yale ambaye hata sikio alikuyasikia, ili yaweze kuyafanya nini? Kuachiandaa kwa ajili ya mji ile ambayo tunasema ni nyumbani kwetu. Na ndio sababu walimu, mwandishi anaendelea kutuambia ya kwamba Kristo anatuonya sisi wote ya kwamba tuwe tayari for his soon return, ya kwamba maandalio yale ambaye neno la Mungu linaendelea kutuonya ya kwamba wapenda wewe na mimi, ni kiwango gani ile ambao umefika kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba ni mzuri uelewe ya kwamba mahali huko sio mahali unaweza kusema sasa umefika nyumbani. Mwalimu, niruhusu nisome Matendo ya Mitume 14 fungu la 22. Matendo ya Mitume 14 fungu la 22 inasema, Matendo ya 22 inasema hivi: waliwaimarisha waumini wa mji hiyo na kuwatia moyo wabaki imara katika imani. Wakawaambia ni lazima sisi sote kupitia katika taabu nyingi hili tuingie katika ufalme wa Mungu. Wapende, tunaambiwa ya kwamba ni kupitia kwa yale ambayo yote tunaopitia. Ndugu zangu, dada zangu, iende kawa unajihisi ya kwamba dunia umechoka naye. Ni kweli, kwa sababu dunia hapa sio nyumbani kwetu. Kuna mahali tumeandaliwa. Na ndio sababu mwandishi anasema katika fungu hilo ya kwamba wa kuwatia moyo wabaki imara katika imani. Wakawaambia ni lazima sisi sote kupitia katika taabu nyingi ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Tunapoingia katika mambo haya magumu tunaopitia ya magonjwa na mengine mazito, kumbe we are being sharpened kuingia katika mji ile ambao tunasema hapo ndio nyumbani kwetu. Kwa hivyo ndugu zangu, usituke sana ukiona yale ambayo unapitia.
Asante.
Mungu wetu is aware ya kwamba yote yale ambayo unapitia si hata hana habari.
Asante. Kwa hivyo watazamaji, vile tumeona ni kwamba ni kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye atatufanya tuweze kuyajua mambo haya. Kwa hivyo Mwalimu Mitunda, tunapoangalia mambo haya tunataka tuone maono kuhusu mwisho.
Ninafikiria kwamba ilikuwa Mwalimu Moses.
Naam.
Ingia hapo katika maono kuhusu mwisho.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wetu, ni kwamba maono kuhusu mwisho ambayo imezungumziwa katika kitabu kitakatifu ni kwamba unaposoma katika Yohana 14 mstari wa kwanza ni kwamba Yesu alipokuwa angali duniani aliweza kuahidi wanafunzi wake. Alipokuwa kukaribia kupaa kwenda mbinguni akawaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini mimi, mwaminini pia na Mungu wangu. Ya kwamba akaweza kuwapa neno la tumaini ya kwamba baada ya kupaa kwenda mbinguni ataweza kujaza nguvu ya Roho wataweza kupewa Roho Mtakatifu atakayeongoza na wataweza kukaa pamoja naye. Unapata ya kwamba Yesu baada ya kufufuka kwake akakaa kule Yerusalemu pamoja na wanafunzi wake. Muda ulipofika yeye kupaa kwenda mbinguni, unapata ya kwamba watu kutoka Galilaya, wanaume, watoto kwa vijana, wakawa wanatazama mawinguni Yesu akipaa kwenda mbinguni. Ndiposa malaika wawili wakatokea na kuwauliza ya kwamba mbona mnatazama mawinguni? Ndiposa akaweza kuhakikishia ya kwamba hayo maneno ambayo Yesu aliweza kuwaambia katika Yohana 14 ya kwamba huyu Yesu mnayemuona akipaa kwenda mbinguni, jinsi hiyo hiyo tu mtakavyo pia muona atakaporudi mara ya pili. Pia tunaona ya kwamba katika Ufunuo 1 mstari wa 9 hadi 19 tunaona mtumishi wa Mungu Yohana alipotiwa katika kisima cha Patmo baada ya kuhubiri Injili, ya kwamba akaweza kupelekwa kule kifungo, na ya kwamba kwa sababu ya uaminifu wake na ya kwamba aliweza kutumainia neno la Mungu, Mungu akaweza kumfunulia maono kuhusiana jinsi ambavyo historia ya ulimwengu itaweza kukamilika. Ndiposa Mungu akaweza kumfunulia juu ya maono ya makanisa 7 yaliyoko kule Efeso. Tupate ya kwamba akaweza kumfunulia katika kanisa la Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Philadelphia na mwisho katika kanisa la Laodikia. Na ya kwamba wapendwa, ni mambo magumu ambayo aliweza kupitia, lakini kwa sababu neno la Mungu ni dhahiri na ni wazi jinsi ambavyo ameweza kutuahidi katika Mathayo 28 mstari wake ni wa 20, ya kwamba Mungu tutakapopitia wakati mgumu, Mungu atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa tahari. Kwa hivyo hatustahili tuweze kukata tamaa, kama vile mtumishi wa Mungu Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, yeye aliweza kumwamini Mungu, hakuweza kukata tamaa, na Mungu akaweza kuwa pamoja naye, akaweza kumfunulia mambo haya yote. Kwa hivyo tunahitaji tuweke tumaini letu kwa Yesu ili ya kwamba aweze kutuongoza katika ulimwengu tunaoishi.
Asante. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunaona kwamba Yesu yeye ni Omega na Alpha, si ndio?
Naam.
The Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo na nini?
Na mwisho.
Na mwisho. Kwa hivyo hatakuacha. Na walipotuma huyu Yohana katika kisiwa cha Patmo, walifikiria kwamba hapo, kwa sababu hakuna mtu hapo, ni msitu, ni ndege peke yake wako huko baada ya bahari. Na ni mahali ambao walikuwa wanapeleka watu wale ambao walikuwa wanaitwa wafungwa. Wakafikiria anapoenda huko yeye ata starve ama atakuwa na njaa akufe, lakini tunaona kwamba amepata pumziko ile ambao tunaambiwa kwamba alipumzika katika Kristo. Na sisi tunaambiwa kwamba tunapopumzika katika Kristo, hata tupelekwe mahali popote, kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho, atakuwa nasi. Mwalimu Mitunda.
Naam.
Amina.
Hesabu. Hawa tunapoangalia wanafunzi wa Yesu wanakuja kwa Yesu, wanamwambia wanataka wajue mambo haya. Yaani mambo gani haya wanataka kujua mpaka hesabu, Mwalimu Mitunda?
Asante sana mwalimu. Wema na upendo wake, hakuwa anataka kuacha watoto wake bila kuwapatia mwelekeo. Unaposoma katika Mathayo 24, wanafunzi wake Yesu wameenda kwake wakimuuliza, tuambie mambo haya yatatokea wakati gani? Unapoendelea kusoma Mathayo yote hiyo, wapendwa, Yesu anatoa program ya uokovu, ya kwamba hakuwa anataka kuacha binadamu yule ambaye alishughulikia yeye mwenyewe katika giza. Ndio sababu unaposoma Mathayo anatuelekeza ili tuweze kuelewa nyakati na yale ambaye inatuelekeza ili wakati wote tunapoishi, tunapoendelea kuona mambo haya, wapendwa, yatuchochee kiasi kile tuweze kuona kwa hakika kurudi kwake mwokovu wetu kuko karibu kuliko vile tulikuwa tunatarajia.
Wapendwa, nataka tusome Danieli 12 fungu la kwanza, ambaye inasema, wakati huo Mikaeli malaika mkuu aliye mlinzi wa watu wako atatokea, ndipo kutakuwa na wakati wa taabu sana kuliko nyakati nyingine zote tangu mataifa yalipoanza kuwako duniani. Lakini wakati huo kila mmoja wa watu wako ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uhai ataokolewa. Hilo ni tumaini wapendwa, ya kwamba kumbe kuna watu kando na majaribio yale ambayo watu ya Mungu wanaendelea kupitia, kumbe kuna watu wale ambao majina yao watapatikana katika kitabu ya uokovu. Hilo ndio tumaini lako, hilo ndio tumaini langu. Na wapendwa, ndio sababu tumeambiwa ya kwamba mambo haya yalipokuwa inasumuzwa, Yesu akatuambia ya kwamba kuna mambo mengi yatafanyika. Vita zitafanyika katika ulimwengu, dunia na nchi na nchi nyingine zitaenda katika vita, njaa katika ulimwengu. Wapendwa, ikawa ni mambo haya yote nakuja ili tunayoona kwa hakika tuone ya kwamba mambo haya yanakuja ili iweze kuwa onyo kwako ya kwamba kwa hakika Yesu wetu anarudi. Lakini tumaini ni kwamba wapendwa, vile Danieli anatuambia kuna majina ya wale ambaye watairithi ufalme wa mbinguni, jina lako litakuweko. Kwa hivyo tunapoendelea kuona dalili hizi zote, hebu wapendwa, jichochee wewe na mimi kuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu wakati anarudi mara ya pili kutupeleka nyumbani kwetu.
Asante. Hivyo mwalimu anatuambia kwamba wale ambao watasimama, ambao watasimamia ukweli huu watachukiwa na watu vile Yesu alichukiwa.
Kabisa. Kabisa.
Na tunaona kwamba ambao watavumilia mpaka waweze kupita mateso hayo, wote watasimama na ushindi ni wao.
Yeah. Ushindi ni wao. Yeah.
Watasimama kuokolewa. Asante. Kwa hivyo tu Mwalimu Moses, maagizo ya kusonga mbele.
Naam.
Maagizo ya kusonga mbele. Tuko katika Ufunuo 14 mstari wa kwanza, mstari wa 6 mpaka 12. Malaika hao wakiwa na ujumbe. Ni ujumbe gani huu ambao wamekuwa nayo, ambao wanaagiza watu waweze maagizo haya ambao watu wanaweza songa mbele?
Asante na sana, nashukuru mwalimu. Kama vile mwalimu Mitunda ameweza kutuelekeza wapendwa, ni kwamba ikiwa unaelekea katika mji fulani, utapata ya kwamba kuna road signpost ambayo inaonyesha ya kwamba imesalia huenda mile fulani ili uweze kufika katika mji mkuu fulani, kama ulikuwa unasafiri either kwa gari ama unatumia pikipiki. Hiyo pia unapata ya kwamba ameweza kutuelekeza na kutuonyesha ya kwamba Yesu ako karibu kuja, na ya kwamba katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 unapata ya kwamba huu ni ujumbe wa malaika watatu ambao wanahubiri ya kwamba malaika wa kwanza anahubiri injili ya milele, ya kwamba wapendwa, Yesu karibu anarudi. Kwa hivyo amesema ya kwamba ametupa huo ujumbe, na ya kwamba nasi tuna huo ujumbe kama hawa malaika watatu wanaohubiri ulimwenguni, wanahubiri katika kila lugha, katika kila jamaa, ili ya kwamba kila mmoja wetu aweze kupata injili, na ya kwamba pasiwepo hata mmoja atakaye kusema ya kwamba mambo haya sijasikia na ujumbe huu sikupata na habari hii njema mimi sikuweza kupata, ya kwamba Mungu anatuandaa ili ya kwamba watu wake waweze kutembea kwenye nuru, na ya kwamba kila mmoja wetu aweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na unapata ya kwamba hii ni maandalizi ya kipekee ambayo inaashiria kwamba hakika Yesu yu karibu kurudi mara ya pili. Kwa hivyo anahitaji tuweze kujiandaa kumlaki pale mawinguni.
Asante Mwalimu Mitunda, kama unaweza kuwa katika Ufunuo hiyo 14 fungu la 11, kama uko hapo unaweza kutusomea niseme kitu.
14.
14 mstari wa 11.
Niko hapo. 14, 11.
Yes.
Inasema hivi. Moshi wa moto unaowatesa upanda juu milele na milele. Watu hao walimwabudu huyu mnyama na sanamu yake na kutiwa alama ya jina lake. Hawatakuwa na nafuu yoyote usiku na mchana.
Asante, asante. Kwa hivyo maagizo ya Mungu ili watu waweze kusonga mbele ni kwamba malaika wanapotangaza, wametangaza mambo haya ya kwamba, na matangazo haya yanakujia katika watu wale ambao wanakaa katika ulimwengu.
katika taifa, lugha na watu wote. Wanaambiwa kwamba wasiabudu mnyama na sanamu zake. Hawa ambao watafanya hivyo hawataona ile ufalme ambao malaika wanatuambia. Hawatasonga mbele kwa sababu wameambiwa they should not worship mnyama na ile sanamu yake. Hivyo majina yao hayatapatikana katika kile kitabu cha uzima. Mwalimu Mitunda, tuko hapa pumziko kwa amani. Pumziko kwa amani katika Waibrania 11:13 mpaka 16, uende kwa tumaini gani ambao tunapewa kwa ajili ya pumziko la amani.
Asante sana mwalimu. Ni mzuri watazamaji tuelewe ya kwamba amani ambaye tunaambiwa kila wakati inapatikana sio mahali pengine, inapatikana kwa Yesu. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba dunia haipeani amani. Dunia inategemea yule ambaye ni mwenye amani akaweze kuintervene katika mambo yote ambayo tunaopitia ya uchungu wapendwa, ili wewe na mimi tuweze kupata amani ile ambayo tunaopitia. Ndio sababu nataka tuangalie katika Warumi 8 fungu la 17. Warumi 8 fungu la 17 linasema ya kwamba wapendwa, kuna mambo yale ambaye Yesu wetu hajatuacha bila kuyajua. Basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu, tutapokea baraka zote Mungu alizowawekea watu wake, na tutashiriki urithi huo pamoja na Kristo. Maana tukiyashiriki mateso yake Kristo, tutaushiriki pia utukufu wake. Wapendwa, ni mzuri kuelewa ya kwamba haijalishi yale ambayo unaopitia, haijalishi uchungu na ya maisha yale ambayo umepitia, lakini tunatumaini wapendwa ya kwamba tunaposhiriki katika mateso ya Kristo, yeye alipitia makali yale kuliko hata yale ambayo umepitia. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba tukiisa kuwa connected na yeye, tukisa shiriki katika mateso haya, ukisa kataliwa katika ulimwengu ile ambayo ilitangulia kukataa yeye, ukisa kataliwa katika mahali unahubiri neno lake, wapendwa, tujue ya kwamba siku inakuja na inakuja, wapendwa, tutashiriki pamoja naye katika utukufu wake. Hilo ndio tumaini letu. Ndio sababu tunaambiwa katika Wafilipi 4 ambaye yote unaweza kusoma 13 na 19 inasema Mungu wetu katika hali yetu ya unyonge wetu anaendelea kutupatia nguvu. Yeye ni kama pumzi ile ambao unaongeza wakati, kila wakati inapopungua kuna ile unaongeza pumzi. Mungu wetu anaendelea kutupatia nguvu wapendwa, kila wakati unajiishi ya kwamba umepungukiwa, Mungu anaendelea kukutia moyo na kukupa nguvu mpya ya kuweza kustahimili yote ambayo tunaopitia. Ndio sababu akasema pumziko kwa amani, ya kwamba ili tupate amani ile ambayo tumekosa katika dunia, wapendwa, ni mzuri kupumzika miguuni pake nani? Miguuni pake Yesu. Unaposoma hiyo Wafilipi 4 hiyo fungu la 7, wapendwa, inasema hivi: nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Wapendwa, habari njema ni kwamba amani ya Kristo ipitayo akili za binadamu itaendelea kuwapatia tumaini hili. Ndio sababu tunaambiwa wapendwa, katika kuungana na Kristo, hiyo ndio njia tunapata amani na pumziko ile ambaye tumeambiwa.
Asante, asante mwalimu. Kwa hivyo tumaini letu ni kwamba Yesu anatupa tumaini katika Yohana 11:11 ya kwamba hata kama tulale, hata kama tukufe, Yesu anapokuja tukilala katika amani yake, yeye atakapokuja atatuamsha na atupeleke nyumbani.
Yeye anasema kukufa mwalimu ni kulala tu, ile unalala.
Yes.
Kwa hakika wakati inakuja tena utaamuka.
Asante. Kwa hivyo tumaini letu ile ambao pumziko ile ambao tutapata kwa amani ni kwamba ikiwa tutakuwa na tumaini ndani ya Yesu na amani ile ambayo hako ametuachia, kwa sababu anasema amani nimewaachia. Hii amani ndio tutakuwa nayo hata kama tutalala, Yesu atakuja atuamshe vile aliamsha Lazaro akaweza kumpa maisha tena. Mwalimu Moses.
Naam.
Furahini katika Bwana. Katika kitabu hiki cha Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka 6, tunataka tuone ni nini hii ambao inahitaji tuweze kufurahia katika Bwana.
Katika Wafilipi 4:4 ambayo mwalimu ametuelekeza kwayo, ambayo inasema ya kwamba furahini siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Ya kwamba wapendwa, unapoangalia neno hili ya kwamba Paulo aliweza kuhimiza wapendwa katika kule Wafilipi, ya kwamba wengi wao walikuwa wamepoteza matumaini kwa sababu ya hali ngumu ya maisha ambao walikuwa wanapitia. Wengine walikuwa wanapitia hali ya depression. Unapata ya kwamba wengine kwa sababu ya ukosefu hata wa vyakula, wengine magonjwa ilikuwa inawasumbua mara kwa mara. Ndiposa unapata ya kwamba akaweza kuwapa tumaini na kuambia kwamba wapendwa, unapokuja kwa Kristo ni furaha tele ya kwamba anatupumzisha kwa hayo maisha magumu ambayo tunaishi. Ya kwamba akawaalika akasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema ya kwamba furahieni. Ya kwamba na upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Anasema mstari wa 6 ya kwamba msijisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Ya kwamba mpendwa, sijui ni hali ipi ngumu ambayo unapitia katika maisha yako ambayo unaona ya kwamba huenda Mungu hawezi kujibu. Ndiposa tunaalika katika mstari wa 6 ambayo inasema ya kwamba haja zetu na ziweze kujulikana mbele za Bwana kwa kuomba, na ya kwamba hakika Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu anasema ya kwamba tutakapoleta dua zake kwake ataweza kusikia kutoka mbinguni na kutujibu kulingana jinsi ambavyo tumeweza kuomba. Na zaidi ya yote, unapoangalia katika mstari wa 13 inasema ya kwamba katika Wafilipi 4:13 inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakati ambapo wewe uko na unyonge, wakati ambapo unaona ya kwamba hauwezi, wakati ambapo magonjwa yamekulemea, wakati ambapo maisha unaona kwamba hauwezi, wapendwa, Wafilipi 4:13 Yesu Kristo anatualika, anasema ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Wakati ambapo tunaona ya kwamba hatuna nguvu, tuweze kuomba nguvu hiyo kutoka kwa Mungu, ili ya kwamba Mungu wetu huyo aweze kututia nguvu. Hebu tusome katika Wakorintho wa pili 13, Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 11. Pia inatupa tumaini la kipekee sana tunapomtumainia Kristo. Inasema, hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante Mwalimu Mitunda. Unaona mtumishi wa Mungu Paulo anapiga kwa heri, ama anaambia kama vile tunaweza kuambia watazamaji wetu ya kwamba kwaherini, muwe na amani. Ambaye Mungu huyu ambaye tunatakana tuwe na amani naye ni Yesu. Ni amani hii gani Mwalimu Mitunda ambaye hii ambayo tunapewa na mtumishi wa Mungu huyu Paulo? Kwa sababu watu wote wamelala. Wakorintho wa 13 hii ni juu ya upendo, na tunaona kwamba anahitaji, anapiga kwa heri kwa watu. Kwa heri gani hiyo unaona?
Asante. Katika Wafilipi 4 hiyo mwalimu ametusomea fungu la 6 amesema ya kwamba msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani.
Amina.
Wapendwa, tukasema hivi ya kwamba hakuna hali yoyote ile ambayo wewe na mimi tunapitia ile Yesu wetu hana habari ya kutosha.
Amina.
Ndio sababu tunastahili wewe kuamini ya kwamba kila hali ile ambayo unapitia Yesu wetu anaambatana pamoja na wewe. Ndio sababu anatuambia ya kwamba yuko mlangoni anapisha, ya kwamba yule ambaye atasikia sauti yake na kufungua mlango ataingia, wakaweza kukaa pamoja. Ndio wapendwa, hii ambaye ametuambia 13 mwalimu ametusomea ya kwamba wapendwa, ni nini kila ambaye tunahitaji kuelewa katika mambo haya. Kwa sasa ndugu, kwa elini muwe na ukamilifu, sikeni masauli yangu, muwe na nia moja, kaeni kwa amani, naye Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Ya kwamba wapendwa, tunapoendelea kuishi maisha haya, ni mzuri kuelewa ya kwamba tumejua ya kwamba kuna mfalme wa amani.
Amina.
Na sisi tunapojisalimisha mikononi mwake, yeye ndio anatuelekeza tuweze kuwa na amani ile ambayo tumekosa hapa duniani. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba vile mwalimu amesema ni kama anatuambia kwa elini. Ametuaga sio vile dunia inakuaga ya kusema pole kwa yale ambayo unaopitia, lakini yeye ametutia moyo walimu ya kutuambia ya kwamba tuendelee kuishi kwa kuomba, ya kwamba is with us, is
Yes. Yes.
Amina.
accompanying us in this journey ya yote yale ambayo tunaopitia.
Yeah.
Ndio sababu walimu tuliposoma ile Yakobo 1 fungu la 2 na 4, tukaona ya kwamba kupitia kwa majaribio haya, wapendwa, ni mzuri tuelewe ya kwamba kumbe ndio tunaendelea kuimarisha imani yetu, inaendelea kuimarisha zaidi tunapopitia katika majaribio haya. Ndio Yesu anasema ya kwamba anapotuaga, vile mwalimu amesema ya kwamba na kuaga akisema ya kwamba katika mambo haya yote ako pamoja nawe. Wapendwa, Mungu akulinde, Mungu akutunze katika hali yote ile ambayo tunaopitia. Hebu tualike Yesu wetu.
Asante. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunapoangalia tunaambiwa Yesu huyu vile mwalimu anasema, anatuambia kwamba we should watch and be ready. Yaani tukeshe na kufanya nini?
Amen.
Na kuomba tuwe tayari. Mwalimu Moses, Yesu anasemaje katika Ufunuo huo 1:7?
Naam. Asante. Unaposoma katika Ufunuo 1:7, wapendwa, naambiwa kwamba actually don't focus on your problem but just focus on Jesus. Amina. 1:7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Asante.
Naam, amina.
Amina. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba watazamaji na wasikilizaji wetu, tunaambiwa kwamba Yesu anapoteremka kila jicho litamuona. Ndio sababu anatuambia kwamba tuweze kukesha, kuomba na tuwe tayari. Kwa hivyo watazamaji wetu ambao wanatutazama, tumekuwa tukiangalia sana mambo haya kuhusu pumziko katika Kristo. Na tumeona kwamba mwishowe, tumeona kwamba ile tupumzike katika Kristo ni kwamba Yesu anaporudi mara ya pili atatukuta tu tuko tayari, tumepumzika ndani yake ili atuweze kutupeleka mbinguni. Kwa hivyo nawaalika tuwe tayari sisi sote, Yesu anapoteremka na utukufu wake atupeleke nyumbani mahali ameenda kutuandalia, vile tumeona katika Yohana 14.
Amina.
Mbarikiwe mpaka wakati mwingine wa Sabato kama hii asubuhi. Mnapotazama runinga zenu, mnaona nambari ya simu ambayo iko katika runinga zenu, mtawasiliana nasi mkiwa na neno la kusema ama swali, mutumie hiyo namba, muwakilishe ili mtuzungumze na sisi. Mwalimu Mitunda, tufungie kwa maombi.
Asante, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi na vyote ambavyo viliomo. Bwana, tumekuwa katika mahali hapa kwa ajili ya kazi yako. Mungu wetu, umenena pamoja na watoto wako kupitia kwa programu hii ya TV Magharibi. Neno hili Bwana ambaye ni uzima wa milele, tunaomba Bwana liweze kuwa na nafasi kwetu na kwa wale ambao wametusikiza. Mungu wetu, lituchochee na litusongeze karibu kabisa na uso wako, ili Yesu wetu atakaoonekana mawingoni, wote wale ambao wamepata habari hii waweze kusema ni kupitia kwa programu hii walipata ujumbe huu na wakajiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Wenzetu wa TV Magharibi wote tunawacha mikononi mwako. Yesu wetu, ukatembee nao ndani ya programu hii. Wote wale ambao wametusikiza, Yesu wetu, wasikawie, kwa sababu wametuambia ya kwamba dalili za kurudi kwako mara ya pili kwa hakika zimeendelea kuonekana. Tuandae mioyo yetu isiwe migumu, tuwe wepesi kwa ajili ya kufanya yote yale ambayo yako mbele yetu kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Yesu wetu, mapenzi yako yatendeke, tukiomba haya yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Amen.
Amen. Asante.